Kasaco Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, assalamu alaikum Nyarugusu, assalamu alaikum Kasaco Media. Chazi Msambia Ilengelela, tunakuletea matangazo makali sana ndani ya hatua ya nusu fainali. Bila shaka tunakuletea vijana wa Tanzania kwa maana ya timu ya Ghetto Boys Bao pamoja na Abuzix wakichuana vikali sana kuja kutafuta pointi tatu kwa kuweza kufuza kuingia katika hatua ya final kwa kumfuata timu ya D1 baada ya kumcharaza timu ya K1 kupitia mikwaju ya penalty. Timu ya Alliance Force, vijana wa kaka mkubwa Jeta wameingia hapa na jezi ya kijivu. Ni hatari kweli kweli, mikono wanaweza kupeana pale kwa kuashiria mchezo huu ni mchezo wa kirafiki. Mambo si mabaya. Nikianza kutaja vikosi vya timu zote mbili, naanza na Alliance de Force ambapo hapo chini ya kocha David Keke Mjumba akiwa ni Venus Kabwe Doctor akisema pale Katembo. Kikosi kinaundwa na Asende Asani Onana, Kashindi Kangeta Zimbwe, Nyongabu Aroni, Zakaria Lokendo, Kashindi Wilonja, Shukrani Jackson, Sa Jafari Mwanza, Donat Victory, Bienfait Mulumbwa, Joseph Kapalata pamoja na Mikalosa Mamba. Timu ya Ghetto Boys, Felix Makochali kama vile kocha namba 1 akisaidiana na Abasi Amorime, Njumba akiwa ni Rashidi Baikana, Doctor akisimama kama vile medali pamoja na Saidi. Kikosi kinaundwa na Ngabire Innocent, Alfani Bohazi Zdan, Ibuele Chamba, Keshimana Jamari, Dennis Ekela Laporte, Mtambala Sebo, Yonagoi Brackton, Valeri Ngoi, Ibrahim Rashidi, Asokolo Wilonja pamoja na Elocho Mandama kwa maana ya Dibale. Picha pamoja wanashikwa hapa Ghetto Boys kwa maana ya Igo sambamba na timu ya Alliance, na wenyewe wanapiga picha pamoja pale. Sipo mwenyewe kwenye matangazo haya, nipo na Salem Mwamba kwanza mwanzo mpaka mwisho, lakini tutaungana na sports lady wetu Neema pamoja na Walker atakuwa akisaidiana pale na Robert. Tumesema hata kidogo. Timu zote mbili tayari amelamba ardhi pale Bienfait. Tunalianzisha bwana ayawe ayawe, sasa amekuwa sema kesho anadanganya. Moja kwa moja mpira upo miguuni mwa vijana wa Alliance de Force. Bwana kijifu kweli kweli, Zimbwe Junior cheza kwa kichwa pale katikati uwanja wakintafuta Jafete. Namna gani? Oho, Laporte anauacha pembeni pale. Zidane kama vipi? Uliona nini? Mbona unaanza kwa mbwembwe zako au ndio kile ambacho alichokisema Baschok? Shika mpira vizuri pale Jackson Shukuru amepoteza mpira. Amevutwa jezi pale Valerie Ngoi, foul.
Anguka tu Alliance. Mbafu.
Anaanza haraka haraka pale Tambala. Cheza vizuri Ibrahim. Amepoteza. Wanaanza vizuri vijana wa Baschok. Tanzania nane. Amewacha pembeni huku. Fuata kwa kasi sana Jafet. Anaubutoa pembeni kwa namna gani amepoteza mpira ule pale. Dona. Nyongabwa Aaron. Gonga chenga kwanza, Dibala ameitika. Jackson. Katikati pale bado anazongwa zongwa. Kashindi Wilonja. Kama umepoa poa vile lakini ndo wenyewe huu.
Baba batonia ro. Batonia ro. Ma chima chini.
Mfumo wa kocha Makochali bado hujafahamika. Ikiwa ni 4-4-2 au 4-3-1-3.
Batonia.
Hali ya hewa ni nzuri licha mvua rasharasha kupiga majira ya usiku na asubuhi, lakini hali ya hewa ni nzuri sana. Wanaotufuatilia sana kwa ukaribu sana, Lego the Boss, Bakari Sanya, Shagi Abuziksi. Haya bwana. Katikati uwanja pale namna gani, bado Ngoi pembeni huku Alfani Boazi Zidane anaubutua huko, lakini unatulizwa Sokolo.
Gonga mtu kikoi pale, Asokolo bado anauinua akitafuta Dibala, lakini anachezwa kwa kichwa pale na Super Maestro the Wing. Sogeza tena kichwa kingine pale Jackson Shukuru katikati. Kupoteza boli ile pale, anashika kabisa pale
Kashwa shima ima kashwa
Jamari foul.
deba bashenjile.
Haya, wanaanza vijana wa Ikeke, cheza vizuri Zidane. Katikati uwanja pale anazunguka nao namba 6 Sebo. Inua kwake Dibale. Katikati uwanja kwa Kasokolo namba 10 Machachari. Anasogeza kidogo namna gani? Ngorogano umejitokeza pale. Valerie Ngoy amewekwa chini, foul, free kick.
Utanguka.
Niyongabo Aaron. Kwa Wabembe tunasema Aaron. Pondo Burundi anasema Aaron. Tuunganisha kama zitakuwa A5 ni wewe tu. Aaron. Madaktari wanaitwa kwa haraka sana. Medari pamoja na Saidi wanaingia kwa kasi sana pale kwenye sehemu za watu mashuhuri. Namuona pale Bougie Rouge Grand Pretre anatabasamu tu na simu yake aina fulani hivi. Anasema Chazi tushuhudie kandanda. Mapema mapema mtu pashaanza kujilaza chini, kaumia kweli au ndo kaumia? Kumbuka jinsi alivyokuwa akicheza Sokolo Mashangao Wilonja, akiguswa tu tayari chali.
Amina. Oh,
Wachezaji wastafu wa Jirafe
Lo ba tu ma ke lo ba tu.
kaumbika. Free kick. Mesimama pale Sokolo Dibale. Nani mwingine yule kama mweusi mweusi hivi sijampata vizuri. Sebo. Lakini Sebo kauvuka ule mpira. Na amejipanga vizuri pale Asani Onana Asendi. Ukuta umewekwa watu watano.
Chose. Chose.
Ibrahim Rashidi Chongo na kwenda mje. Goal kick.
Dunia. Dunia.
Watu wamejiandaa kweli kweli leo. Waliokuwepo store sasa hivi wanaanza kurudi kuja kuwahia mtanange huu. Dewinge
Hey, very mikalo zero.
Zakaria Lokendo katikati.
Hey.
Super Maestro full stop Dewinge.
Mikalo.
Zimbwe Junior.
Mbafu.
Naanza pembeni tena huko kwake Jackson Shukuru akimuona Zimbwe offside amekwisha otea. Joseph Kapalata. Natangaza lakini ninao majonzi makubwa sana kumpoteza mwalimu wangu Charles Hilary, mzaliwa wa Morogoro, ambaye aliwahi kutamba kwenye TV mbalimbali.
Kalo zero. Anyanga no.
Alikuwa pale TBC, akaenda Deutsche Welle, akaenda BBC.
Mbafu.
Haya, Zidane rusha vizuri kwa Kasokolo, butoa juu juu kule, lakini amekataa hapa. Zimbwe.
Contre mayo Zidane, contre mayo. Anyanga.
Haya, wanaanza sasa, wamejipanga vizuri.
Bato tabale.
Dona Victory pembeni kule kwake Aaron
Ayiwe.
Ubutua pembeni kule, bado wanaonana vizuri kabisa hapa. Jafari Mwanza, Jafari Mwanza jitu kweli kweli, amechukua boli ile pale. Jafari anauinua kule, lakini amesimama vizuri kabisa pale Laporte na kucheza vizuri. Wanatangulizwa tena kule, bado heka heka katikati uwanja. Donat Jafari katikati uwanja, Bienfait unainuliwa kule, tari namna gani, goalkeeper ametoka. Oh no! Jafari! Hey!
Goal kick, shoot off target. Haya, oh. Laporte naondoa jaribio lile. Haya, zunguka vizuri kabisa na mpira ule pale Valeri. Fuata kwa kasi sana Ibrahim. Unatolewa mji unakuwa wa kurushwa. Zakaria Lokendo. Tunawaalikeni mashabiki wote wa kandanda kuja kutazama mchezo wa Kasako na Comedian. Namba 9 akiwa ni Charles Msambi hapa. Nazo bao 3 mguuni kwangu. Anarusha haraka haraka Ibra. Kona. Kona ya kwanza wamepata hapa dakika ikiwa ni ya 13 kipindi cha kwanza. Bado 0-0. Milango bado imenuna. Haya, tazame kona. Chongwa na Sokolo. Gongwa kichwa unaokolewa. Rudisha tena kwa kasi sana lakini unakwenda mje. Cheza vizuri Valeri Ngoi lakini umekwenda mje.
Muachane mumubana kurumu tunda mkumubwita muachane ngwa.
Hivi ni kocha gani anayeongoza kwa kuongea kibembe hapa? Tofauti na Marco Chali wa Ghetto Boys, sijawahi kumuona kocha mwingine. Au na Ekeke wa Alliance. Sijawahi sikia anasema wewe wewe. Kila muda ni obe obe. Zimbwe. Rusha boli ile pale. Mikalo, Zimbwe Mikalo tena. Jackson Shukuru mikataliwa. Haya, wanaenda Ibra. Zimbwe anacheza mpira ule pale. Simama vizuri anauokoa. Hatari bado. Dumbukiza huku Donat. Mikalo wawe makini sana. Cheza vizuri Zidro lakini bado Mikalo. Achia huku namna gani Maguru. Cheza vizuri goalkeeper. Haya, wanaanza haraka haraka, unagongwa kichwa kizuri kabisa hapa na Lokendo Zakaria katikati. Shukuru Jackson. Anza pembeni kwa Kimona Zimbwe Junior. Anautupa nje. Ameiona nje iliyo salama ni kutupa nje mpira. Wa kurusha faida kwa timu ya Ghetto Boys bao. Dakika ni ya 15 tayari Ghetto Boys wameinua chuma kingine hapa.
Ile nikupe nini enda alifanya ile never never.
Ile kazi yako asubuhi ile kuuliza majina au kuandika majina yao. Uulize huyo hata yeye. Haya, wanakwenda kurusha Dennis Laporte. Anarusha huko lakini anagongwa kichwa na Donat. Sogeza tena kichwa kingine cha chini chini pale. Laporte anaanza nyuma. Cheza vizuri kabisa hapa Asdan. Anainua lakini Zimbwe Junior anafuata kwa kasi, block mpira ule pale anaondoa jaribio. Haya, Asokolo. Chenga kwanza unababatiza mtu unakwenda nje. Weka chini. Amza unaosha kidogo kidogo tatu.
Nitampa mwisho
Ghetto Boys pale.
anafanya kwa ngapi ngapi hivi?
Mikalo. Donat. Aaron. Aaron bado anachana mbuga katikati. Umezuiliwa vizuri kabisa hapa na
Tayari niongee naye hizo habari.
jaza mpira huku. Umepoteza. Haya Donat.
Yule mtu wa Bulaya alikuwa anataka
Heka heka zile unaanza nyuma tena kwake Donat bado anaangalia. Akitafuta njia.
kazi inahitajika.
Haroni. Jaza vizuri huku unagongwa kichwa kizuri offside tayari utepe umekwisha pandisha. Iboela amekwisha okoa lakini refari bado hajaona Aru Mwamba.
Unajua watu wa Ulaya jinsi wanakuaga wewe. Mimi naenda kumtafuta tena nikakuta haitapata mwingine kwa ingine kwa sababu nazo si moja. Nilimtumiaga ile link ya ile nyimbo yako.
Yupo chini Valeri Ngoi. Kaa chini na hapa usogee nyuma. Nani anakuta? Kaa tu chini utaona. Maguru Nakuja kunongonoza na kocha hapa. Hesabu za haraka haraka, kocha vipi? Kocha anamwambia tayari amekwisha umia huyo. Ah, kumbe ndio hivyo. Haya, mtweni.
Mrudie nyuma. Amsikii. Nirudie.
Maguru anauanza huku na gongwa kichwa. Cheza vizuri Zimbwe. Anaufuata tena kwa kasi Zimbwe Junior. Okoa jaribio lile. Anaufuata kwa kasi sana Sebo Mtambala. Sidhani kama ataufikia. Kwenda mjini wa kurusha kuelekeza upande wa timu ya Alliance de Force. Timu ambazo zimekwisha kata tiketi ni timu ya Alliance D1. Wapo tayari kule kileleni. Nasikia kuna baridi sana kule. Na wakumbusha tu mikwaju ya penalty ni mapema sana, afu tunarudi. Zakaria Dibale. Zakaria namna gani ile jiji kakutana na mtu mzito kweli kweli. Ngome imetolewa mja kurusha kuelekeza upande wa Alliance de Force. Amesimama pale Kasikile kwa maana ya Asukulu. Kwa Kirundi tunahitaji Ndodoto Kurwa.
Tengeneza kasi.
Haya, Asukulu. Chini chini namna gani umekwenda ovyo. Zidro cheza kwa kichwa, narudisha tena mashambulizi yale. Inua tena kichwa kingine pale, lakini watu wameswata. The wing anacheza vizuri. Donat block store. Hasa pembeni huku Zaka akintafuta Mikalo, bado anazongwa zongwa pale. Anaanza nyuma tena huku. Tuliza vizuri kabisa Aaron. Katikati uwanja pale, shukrani. Zubiti vizuri Jackson, shukrani. Gonga kula kinagongwa kichwa vizuri kabisa. Diba nini?
Acha mpira pale, mpira unaanza kupita firimbi.
Ameumia pale mchezaji wa timu Ghetto Boys. Niona Brighton. Naam. Madaktari wanaitwa kwenda kutoa huduma ya kwanza. Wanawakilisha timu ya Ghetto Boys vizuri sana. Mchezo wetu na Comedian bwana utakuwa ni mchezo mkali sana huo. Nimekutana na maoni mengi sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii. Baada ya kuposti picha yangu nina kiatu. Naweza chazo utacheza na mangapi wewe? Kipindi bado nacheza mpira nilikuwa nikicheza namba 5. Lakini nilivyo staafu kaona pumzi inaanza kukata nikaingia kwenye namba 9. Na niliwekwa kama vile majaribio tu. Mchezo wa kwanza nikapiga bao 3. Mchezo wa pili nikapiga bao 3. Mchezo wa tatu nikapiga bao 2. Mashabiki wakasema pale pale. Enzi hizo bado tunacheza pale Burundi yani. Uwanja wa Rwasgasore kabla sijastaafu. Zuberi Saidi ambaye ametokea bench anainuliwa pale. Madaktari wanaashiria kwamba afya yake ni njema. Aru Mwamba Akiwa kama vile Pilato wa mchezo. Levis line 1. Line 2 ni nani? Mweusi sana ule, simuoni vizuri. Shukrani wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Ghetto Boys. Wanarusha haraka haraka. Zakaria Zidane amecheza kwa kisigino, umekwenda nje. Rusha haraka haraka akitafuta Diba na Mikalo. Mikalo again. Amewekwa chini pale, foul. Anaanza vizuri mpira ule kule, lakini unagongwa kichwa kizuri na ngoo kona. Sebo. Wazungu wanauliza nini nini kona.
Amzeni wewe mutenda tawangu.
Kona pigwa chini chini namna gani? Maguru ameshindwa. Zimbwe kwenda juu.
Nana si kwanza. Hey.
Goal kick.
Ndio nilikuwa naona.
Maguru yupo chini pale. Amesimama.
Jena soni.
Cheza kichwa kizuri. Aaron. Shola ono chini. Zongwa zongwa kule. Unainuliwa lakini amecheza vizuri, hakuna mtu amaliziaje. Unaokolewa.
Tulia, tulia Kante.
Sebo. Kwenda mje. Kaskile. Zube.
Ine. Toto unyuma kidogo lomba. Wangu bila maana sana.
Ibrahim Rashid.
Oye ele ina.
Jaza vizuri kule lakini unaokolewa na Dewing.
Tulia Delito apanga.
Ine ibo.
Jamari.
Nje.
Haza vizuri kule. Asokolo weka mtu kikoi pale. Asokolo namna gani? Fantastic. Zube. Tafuta mpenyo lakini imekataa kabisa hapa Zimbwe Junior. Kakwatuliwa na kiatu choshikaji pale, foul.
Njoo njoo di.
Wanaanza haraka haraka kule. Hehe. Mewekwa chini. Chukua boli ile pale. Haya Kante. Sogeza boli kule kwake.
Nasema rudia nyuma.
Jije.
Rudia nyuma. Na wewe rudia nyuma.
Laporte, Asokolo, Dibale Jije. Anazongwa zongwa pale Haroni. Jije bado anao. Dibale. Azongwa zongwa pale Dibale. Poteza mali ile pale.
Chukua ya kwetu, chukua ya kwetu.
Kwenda mje. Wakurusha kuelekeza upande wa timu Alliance. Zidro.
Macho mbele, macho mbele kwa Diva.
Rusha kwa kitafuta Dibale Zidro. Lakini amekataa pale Haroni. Biefa anacheza kwa kichwa mpira ule pale Jamari. Anauokoa. Chonganisha katikati uwanja pale namna gani Kante. Haya. Samamba Mikalo. Jafet amewekwa chini. Free kick. Amewekwa chini Laporte. Kadi ya njano kwa Laporte. Kichezea Jafet Kapalata. Cheza kichwa cha kinyume nyume kule.
Unaokolewa na Zimbwe Junior. Sogeza tena kichwa kingine haya BFA sasa anatoroka na mpira BFA. Hatari. BFA amelala vizuri pale kona. Kante. Ni Jamari. Ameondoa jaribio lile.
Ushachoka?
Tazama kona inakwenda kuchongwa kuelekea upande wa timu Ghetto Boys. Dakika 3 zimekwenda kuongezwa kufidia muda. Haya kona inachongwa, Maguru ananasa vizuri kabisa. Amegongwa kiwiko pale, yupo chini analala. Sasa mchezo wa Mazambi na Jafari. Maguru
Kuko dibana.
anaanza pembeni kwake Laporte. Denis Yekela. Gongwa kichwa kizuri na Aaron na kwenda mzo na kuwa ni wa kurushwa, faida kwa timu Ghetto Boys bao. Half time kipindi cha kwanza kimemalizika. Dakika 45 za moto kweli kweli. Subiri tuone kipindi cha pili mambo yatakuwaje. Muda wote ulikuwa na mimi Charles Msambi Alengelela kwa kuletea matangazo nikiwa na Sele Mwamba. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Naam, kipindi cha pili kimeanza, wanaume sasa wameingia. Kipindi cha kwanza kimemalizika 0-0, timu ya Alliance na timu ya Ghetto Boys bao. Na wanaanza hapa mbilinge mbilinge zile. Wanaume sasa tunasubiri tuone mahwaiza ambao waliweza kupewa na makocha kipindi hapo kwenye vyumba vile vya kubadilisha manguo, ikiwa wanakuja kuvifanyizia kazi hapa. Wanakwenda kwa kasi sana. Zakaria Lokendo pembeni, namna gani Asokolo anajaza huku, shika vizuri Onana Kasdan. Haya, wanaanza haraka haraka. Zidro tuliza mpira ule pale kwenye pakacho, amepoteza mpira ule pale, namna gani Zimbwe anagonga kule kwake BFA. Bifara ufuata kwa kasi sana na miliki boli ile pale, lakini bado anazingwa zongwa pale na Jamari. Ficha mali ile pale anainua tena kwa, lakini anagongwa kichwa na Laporte. Asokolo Donat Alliance Aaron pembeni kule, pesi imefikia vizuri Jafari. Seleleka pale, lakini bado Jafari nao. Hatari Jafar. Chini chini anachezwa pale na Kante. Alikuwa Laporte, sorry. Cheza vizuri kasikilia na kwa jazi. Haya, Zuberi. Cheza ovyo kabisa pale, yupo chini Kapalata. Chezea rafu pale ni foul. Amewekwa chini Zuberi Saidi.
Alikuwa anafanya nini nje? Anakuwa sawa.
Laporte anaanza vizuri. Chukua boli ile pale, namna gani anazongwa zongwa pale, Bwela anamiminwa. Fuata kwa kasi sana Ibrahim. Na kwenda nje. Zimbwe anakwenda kurusha mpira. Mikalo Zimbwe jaza kwa kitafuta Kapalata, lakini umekwenda mje wa kurusha, faida kwa timu ya Ghetto Boys bao. Vijana wa Mako Chali. Na haraka haraka wamempush hapa kidogo Rashid. Na zongozongo anaanza huko akikaskile kaskile anacheza vizuri kabisa kwake Ibrahim Rashidi. Na finya mali pale.
Ibrahimu anaficha mali ya kile imewekwa chini, free kick. Dakika inakwenda ya tatu tu. Free kick inagongwa kuelekea upande wa Alliance de Force. Amevuta pumzi. Shusha vizuri na gongwa kichwa kizuri pale na Zimbwe Junior. Fuata kwa kasi sana mpira ule pale. Na mimina tena lakini unakolewa. Mikalo.
Rudia, Zembo, rudia.
Namna gani Zimbwe ametoroka na mpira ule pale Zimbwe.
Dibalo narudia, Dibalo narudia.
Shusha na mguu wake wa kushoto. Kitafuta Jafari lakini heka heka zile amewekana chini, foul. Anakwenda bench Ibrahim Rashid Kimich. Anatambulishwa pale.
Zembo. Jafari, Jafari katikati. Nane. Nane.
Bado 0-0. Kipindi cha pili hichi. Wanahumu wanapambana kweli kweli.
Mambena. Hii na hapa ni mambena.
Kimichi anaingia pale kinyume nyume. Mpira unarushwa haraka haraka, wanaanza vizuri Mikalo anainua kule lakini anagongwa kichwa na Jamari. Fuata tena kwa kasi sana mpira ule pale namna gani bado.
Tunaenda sasa kaske motivation kaskil.
Aaron,
Et toi travailler, travailler, fikie.
Jafari, Donat, Kimich. Kimich bado amezongwa zongwa pale, foul.
Kaske shisha na sasa shisha nangu yomi. Ezuberi.
Iko manya.
Yona.
Lakini namona bambe namba 10 ako mine enani ntuba.
Haunajazwa huku, Aaron anafuata kwa kasi sana. Cheza vizuri. Pilika pilika hizo Donat. Anaanza nyuma tena huku. Aaron
Diva travailler, diva travailler.
chunganisha vizuri kwake Donat. Donat bado najaza pembeni huku. Rudisha tena nyuma hapa. Jafari, pesa imekwenda ovyo.
Sogea, sogea.
Kaskile. Jaza kwake nitafuta Dibala hatari. Dibala. Dibala ametoroka mpenyo ule. Dibala amegongwa mwili ho ho. Cheza vizuri kabisa hapa, combination nzuri.
Ya kwetu, ya kwetu kimichi tu.
Ni mpira wa kurusha kuelekeza upande wa timu Alliance de Force. Anarusha haraka haraka Zuberi. Zuberi anajaribu kutafuta mpenyo lakini anagongwa kofi na kwenda nje. Kona. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Alliance. Anakwenda benchi Jafet Kapalata. Asokolo Zungu na kwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Ndugu yake na Kabwe wa Bilombe. Mzungu Nipiga mguu mara tatu chini. Haya, kwa kucheza vizuri Onana na. Good save. Unatupa kule, anafuata kwa kasi sana Kante. Pomje na kona kurusha faida kwao tena Ghetto Boys. Anaanza nyuma huku kwake Denis Ekela Laporte.
Denis Kimichi.
Denis cheza vizuri Kiambe Buela. Pembeni kwake Asokolo. Amepoteza mpira. Donat. Mimina maji kwa lakini tafuta Jafari. Mpira kama unakataa kwenda vile. Usokoso na Kimichi amefinya mali pale. Cheza vizuri Asokolo Zungu. Anza kwake Aaron. Aaron anamimina maji kule Smikalo Samamba. Jafeti tenga pembeni Dona.
Shoot off target goal kick. Haya, free kick inachongwa kuelekea upande wa timu ya Alliance de Force, amejipanga pale Sokolo. Kwa Kiswahili kaskile, kwa Kirundi anaitwaje? Chonga vizuri Sokolo. Oh, cheza vizuri goalkeeper Nana.
Sitopigwa kufra vivo hapana no mupika no duze.
Tembo londa mtu hapana changana. Kante.
Haya, anaanza haraka haraka. Zakaria Lokendo. Jaza kwa kintafuta Zimbo, lakini umekwenda mje kurusha faida kwa timu ya Ghetto Boys. Dakika ya kwenda 19 kipindi cha pili, bado 0-0. Narushwa kule Zimbo anacheza kwa sarakasi ile. Haya. Yona na mimina huku Onana. Cheza vizuri. Yupo ndani ya box kweli, subiri.
Nje.
Nje kabisa, nje.
Nje. Nje.
Ngoja tuone. Anaamua kutupia kula kintafuta Biafe, lakini umecheza vizuri Shamari.
Tembea kimichi yako.
Yeah.
Kimichi yako njoo.
Kimich, good block. Sawazisha pale lakini imekataa. Asokolo kwa kichwa tena anamuona Kimichi. Kimichi anazongwa zongwa pale na Zungu. Ni bonge la mtu kulikuwa limewekwa chini foul.
Kosa hiyo.
Wanaanza haraka haraka.
Piga kosa akavumilia.
Kante anamuona Yona kule kwa mbali sana.
Akamzoa pia ile ilikuwa
Yona bado anaanza nyuma tena huku Zidro anamimina, cheza vizuri Onana. Sema stop, tulieni, tulieni, tulieni. Nipo ndani ya box langu. Nipo chini ya himaya yangu. Haya. Kante anacheza kwa kichwa. Donat. Sogeza tena kichwa kule. Dona. Melambwa pale. Foul.
Hey Yona.
Jina mchezaji. Mikalo. Mikalo Samamba anashindwa kupenyeza pale. Kante amesimama vizuri. Zidro.
mupiko mboko mwene
Hey. Haya. Mabadiliko kwa upande wa timu ya Alliance. Clatous Chota Chama. Hey, hey. Hiyo ni 7 ni 2. Amekwenda benchi Jafari Mwanza. Ameingizwa pale Chama nambari 17. Ndume Mahango. Clatous Chota Chama. Sio chama cha siasa, ni chama cha mpira. Haya, Zungu jaza kula nitafuta Chama, lakini umegongwa kichwa pale na Kimichi. Sogeza tena kwa Chota Chama hatari. Clatous Chota chini chini unaokolewa. Bado tabu ipo pale pale. Ruko wa kwanza wao Azungu Dennis Ekela anaokoa. Hey, hey. Haya bwana hatari.
na mchezaji wake
Zakaria lala vizuri kabisa pale, Yona toa mje. Magoro amechafukwa au amegonga kiwiko.
fanya follow nani
Zimbwe jaza boli. Dennis Ekela anacheza kwa kichwa. Katikati tena pale Sokolo. Dennis Ekela anaondoa jaribio lile. Dibale lakini anacheza pale Haron, mtu mrefu, mtu badi. Clatous Chota Chama tafuta mpenyo, kukutana na Kimichi pale. Foul. Chota Chama mchezea Kimichi mazambi, foul.
Ina mpela.
Wanaanza haraka haraka.
Njoo, njoo ya kwetu njoo. Tayari hiyo chukua bana. Si tayari mpira huu. Mpira wa moto wako mwinino anu mitenda bi.
Kwa kwetu mpira bana
Maamuzi vipi haya?
Jambo. Sasa mpira haraka unatupia pale. Sasa pale.
Dakika inakwenda 20 na ngapi? Inakwenda 24. Dakika za wazungu kukata kucha bado.
Jambo attention.
Unamiminwa vizuri sana, gongwa kichwa kizuri. Zakaria Zimbwe Mikalos Zimbwe again. Speed 150 chini chini pale. Namna gani ya Sokolo mimina maji kule, no, unaokolewa na Kimichi. Zidane tuliza block vizuri pale Mikalosa Mamba.
Wewe Yona wewe.
Hey, hey. Haya Jackson Zungu. Lete mzungu, lete mzungu, nani? Lete, lete mzungu. Yupo chini pale Maguru,
Yona.
yupo chini goalkeeper wa Sedei. Kipindi bado tunasoma, kulikuwa kawimbo fulani hivi ambao tulikuwa tukikaimba, sijui kama mnakakumbuka vile. Wa kwanza atafurahi na wa mwisho atalia. Kiangalia kwenye karatasi yako hivi kiwa umekosa na alama 49. Najitahidi ufike nyumbani wa mwisho. Ukute wenzako tayari wamekwisha pekuliwa pekuliwa karatasi zao. Vipi ulipata ngapi? Ah, mwalimu wetu si unajua ananichukia sana. Sijaleta adabu mezani. Ndio maana kanifanyia haya yote. Dakika inakwenda ya 26 kipindi cha pili, bado 0-0. Kama ndo mwanzo unafungua simu yako au TV yako, hii ni Kasaco Media. Matangazo yanaletwa moja kwa moja kutoka kwenye uwanja wa Baba Juma Stadium. Chazi Msambi alengelea nikiwa na Salim Mwamba pamoja na sports lady wetu wawili Nei pamoja na Walker wakiwa na Robert. Gonga tobo lakini umekwenda ovyo. Haya, captain amebaki Donald jaza huku, lakini offside tayari amekwisha utea BMF.
Kaske kaske kante. Zembo. Zembo.
Mchezo wa leo upo sawa kweli kweli.
Pete ya era obe. Obe kocha, pete yetu ya era ya ndo wenu. Otumbi mombo.
Shusha kule ball katikati, Aso Aru
Zembo uko peke yako Zembo.
Chama gonga chenga kwanza, Clatous Chota Chama cheza rafu.
Haraka sawa kwa majina ngataa.
Chama yupo pale chini.
Anakatoka mfungaji bora.
Clatous Chota Chama bado yupo chini, madaktari naitwa. Aya, Dona anainua kule, gonga kichwa na Laporte bado. Au namna gani? Cheza vizuri golikipa. Bienfait alikuwa amehata lakini umepita tobo. Umepunguzwa. Hey. Dakika inakwenda 42 kipindi cha pili kwenye saa yangu. Tusubiri tuone saa ya mwamuzi inasemaje. Chini chini pale Aaron jaza huko kwake Donald.
Wamesogezea tena Donald. Anainua lakini hakuna mtu cheza vizuri Maguru.
Kale kama dead kule.
Maguru anaanza akintafuta Yona lakini kuzuia kimekuwa kipengele na kwenda nje. Haya, wanaanza haraka haraka. Mewekwa chini pale Amani. Foul.
Ni haraka haraka.
Zungu. Zimbwe. Bienfait Donald. Aro anacheza kwa kichwa. Chama Clatus. Anza nyuma tena kwake Donald. Bienfait Amani. Zongo zongo pale, refa anasema simama. Ni fair challenge, the wing anarudisha tena kwa kichwa. Sogeza tena Zungu. Bado anaangalia Zungu anagonga tenga ya kwanza. Bado Kimichi anaudokoa mpira. Goal kick.
Yaani kocha gombolesha wewe, wenzenu wameisha renforcer.
Dakika inakwenda 44. Kipindi cha pili kwenye saa yangu.
Kocha ingiza hata
Yupo chini. Indo yae.
kocha.
Ona njoo bajerebe bako nje kama bako nguvu.
Nani?
Abaingizagi tu.
Sadi.
Anaweza ingiza tatu na wakapigwa hizo goli.
Yule wapo Azadi.
Bako nje wataenda kamata zile kosa vizuri.
Wewe unaona wenzao wameisha renforcer wangapi?
Sasa mpaka bakuwe na abo bajere.
Ndio maana wamepata nguvu. Ingiza hata watatu.
Dakika ngapi zimekwenda kuongezwa? 4. Dakika 4 zimeongezwa kwa kufidia muda uliopotea.
Ula bila nkomboleshe huu.
Asokolo oyae ataendelea na mchezo au vipi?
Kama wewe mimi na
Subiri tuone ndio ripoti kutoka kwa madaktari ikiwa ataendelea na mchezo au la. Madaktari wanamshika vizuri Medad pamoja na Saidi. Dogo tulia, tukatikise kwanza chupa ambayo ipo kiunoni mwako ikiwa utaendelea na mchezo. Hazari na yeye yupo pale anakwenda kupeleka barua yake pale. Kante Kimichi chenga kwanza, mtu ameitika, inua boli nagongwa kichwa cha kinumenume kula kitafuta Dibala, lakini amecheza hatari, cheza vizuri the wing, fantastic save. Amani
Peki kiwatara.
zongwa zongwa pale,
Unaona kitu kilipandisha mpira.
Kante
Saba.
Kimichi Kante
Sawa.
Ensi hiyo mbona.
Kante bado Kante gani niinua huku Kimichi naangalia Tanzania nani, najaribu kunawisha Aaron Kimichi Dibale migongwa kiatu pale, cheza mazambi. Shukrani Jackson. Mabadiliko, amekwenda benchi ya Sokolo, ameshindwa kuendelea na mchezo. Hazard Edin nambari 21. Huyu sio Hazard wa Chelsea au wa Baba Juma Chipukizi, huyu ni Hazard wa Ghetto Boys. Yupo pale Laporte, chunganisha chini chini pale, unasogezwa. Cheza vizuri goalkeeper Onana Asende Asani. Anaanza kwa charo 4 zilizoongezwa tayari 2 zimekwenda na maji. Haro Amani amepoteza boli. Haya, Eden Hazard chunganisha akintafuta Dibale, acha pembeni kwake Kimichi. Kimichi aninua kule akintafuta Ona, Namna gani unaokolewa? Tende kwa kasi Zakaria. Zakaria inua boli ile pale, Zidro anashindwa kublock ule mpira. Haya, ametoroka sasa Chama. Sogeza kule. Cheza vizuri Amaguru. Cheza vizuri kabisa leo. Dona. Acha pembeni huku. Zungu. Aaron. Kintafuta Donald. Ni wacha uende pembeni, unakwenda mje goal kick. Kila siku mimi huwa nauliza Maguru kwa Kibembe ndo wanawaita washama kolo au vipi? Sio. Full time, dakika 90 zimemalizika. Dakika 90 za moto kweli kweli. Tusubiri tuzione extra time. Dakika zingine 30. Hakimbii mtu hapa. Hafi mtu hapa. Ndio tupo na Charles Msambia. Nikiwa na Sele Mwamba. Tukutane extra time.
KASACO Media. One power ahead. Hii ni yetu sote.
Pate wote wanaopatikana huko Mamtoni. Haya bwana, wako kwenye maombi, wadhamini wakubwa Jeto Alliance anapiga sala. Abu Ziksi Bifalanga Tarzan na anakunja God. Mungu wangu we, twende kwenye mapera. Hey. Haya bwana, watangazaji wana raha, hatubabaiki sisi. Sisi tunatangaza tu. Atakayegongwa na anagongwa. Nipate taabu kisa Alliance kapigwa. Wewe. Haya bwana, Maguru anaanza haraka haraka huko, nagongwa kichwa kizuri kabisa pale na Zimbwe Junior. Tuliza mpira ule kwenye paja. Zungu amechukuliwa nao katikati ya uwanja. Amani ni Zakaria. Nini? Kona. Kona ya kwanza, extra time ya kwanza. Timu ya Alliance kupata. Anakwenda pale Amani Kashindi. Haitazame kona. Inachongwa vizuri, gongwa kichwa hatari. Hey. Bien fait. Alijitafuta tafuta lakini akakuta watu ni wengi sana. Maguru yupo pale. Anaanza vizuri akintafuta Zidane, anacheza kwa kichwa. Haya, Zuberi tanguliza na kifua. Zuberi achakonisha kule, namna gani ona. Cheza vizuri Onana. Onana anaanza haraka haraka huku. Zimbwe Junior piga kofi mpira ule kwake Clatous Chota Chama, offside. Offside. Mpanzu amesimamishwa pale. Yeah, anaanza vizuri kulu na gongwa kichwa. Cheza pale namna gani? Kadondokea tako chini huyu. Na linamuhuma kweli kweli.
Shindole, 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 shindole.
Jean Marie.
Yote niko hivyo ni vocha. Muyo saki.
Daniel Kela mimina kule na gongwa kichwa na kwenda nje. Shika vizuri goalkeeper. Unadumbukizwa huko kwake Bienfait. Bienfait Mulumba. Anajaza huku, cheza vizuri goalkeeper Maguru.
Ile ilikuwa goli ya mzuri ile. Wangechonga hivi hivi.
Halo?
Haya, Kimmich. Edi Nazare.
Wapi taona fungana mpira wa kuma kabisa.
Kante.
Obolela o ngondole yola mapena. Bino
Cheza ovyo.
babu kalo ana asa.
Zongwa zongwa pale. Edi Nazar.
Babu eta prolongation, babu eta changement ile
Jaza maji kula kitafuta Kimmich lakini amesimama vizuri.
prolongation.
Aro. Dona.
Bino shikala longe prolongation ya anachi ya abele.
Cheza vizuri Ekela. Kimmich katikati.
Bikalo ana anachi. Ba shingelo mapena sasa.
Cheza kule. Gongwa kichwa katikati. Madaktari wanaitwa, dakika inakwenda ya 14.
Wamtolee pembeni tu.
Medare na Saidi, mwenyekiti wa mashabiki Fefe, hajatulia tulia, anatamani aagizwe hata kadao kingine akalete.
Garpe. Niko kumpira niambie. Bado 0-0 huku babu. Bolonga kwanza hivi nataka
Muda si mrefu kipindi cha kwanza cha extra time kinaweza kikamalizika.
kuisha hivi.
Da, watoto wamenifanya nisilalamike kweli leo.
Sina dakika 100.
Haya. Unabutuliwa mpira, tuliza vizuri Donald. Zungu wekwa chini. Foul.
Pigo ya hapo babu. Pelekeni moto sasa.
Wanaanza haraka haraka kule. Chini chini, Laporte amekataa. Haya, Frenkie Dibale Haro ameupokonya. Tayari zile dakika 15 zimemalizika extra time ya kwanza. Refa nini? Hey. Haya bwana, tayari cheza kwa kichwa pale, no ana pandisha mikono nini? Tuendelee na ball. Nasema hamna kitu. Dakika ngapi zimeongezwa? Moja. Zimbwe Junior. Zimbwe finya mtu. Anaficha mali pale Zimbwe. Chogeza pembeni hapa tayari, chota kwake Zimbwe. Zimbwe anasogeza kula lakini amewekwa chini, refa anasema fair challenge. Ed Nazar. Ah, Zari, fantastic. Tuliza boli pale. Haya. Kwa jua mbali sana. Cheza vizuri goalkeeper. The wing away.
Nimekubali babu.
Haya, extra time ya kwanza imemalizika, tubadilishane haraka haraka. Hatutaki mikwaju ya penalty ije kupigwa asubuhi. Twende chap chap.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Haya, extra time ya pili inaanza. Dakika zingine 15. Tuone ikiwa mambo atakuwaje. Haya. Dona chukua mali ile pale. Elimpanzu anamimina lakini hakuna mtu, shika vizuri. Asende Asani Onana. Wanaanza Jackson Shukurani. Pembeni kwake Zimbwe Junior. Lala vizuri kabisa, anaokoa mpira ule pale Zidro. Dakika hizi akuta watoto wameshachoka choka chakarika kweli. Haya, Zidro, Zungu, Zimbwe Junior cheza vizuri kabisa pale. Dibale sogeza mali. Haya, namna gani Frank anazongazonga pale, alikuwa ni
Piga mpira.
Panzu. Anzu zongozongo pale, Anzu anacheza na Chaki, bado mpira nao, gonga chenga kwanza. Mtu kawekwa tayari, cheza vizuri Onana alikuwa tayari amekwisha tayari Dibale.
Hauna pini ya kutoa
The wing anaanza vizuri huku, unagongwa kichwa kizuri pale katikati, lakini unakwenda kuokolewa tena na Shukrani. Haya, unasogezwa Shukrani tena, tuliza boli ile pale. Haya, Zungu Zungu bado amekwatuliwa kadi ya njano Azari Hazard, kadi ya njano. Extra time ya pili. Hali ya hewa ni nzuri, kibaridi kama tupo Mbeya vile. Wanaanza haraka haraka, mimina kule vijana wa Ekeke Kante. Haya, Donald shusha kule, lakini tafuta Amani, cheza Mazambi, alimchezea Kimmich na kuwa ni foul. Haya, Laporte jaza boli, cheza kichwa kule, bado tabu ipo pale pale. Zidane Zidane nasogea nao, lakini Zimbwe amekataa. Zimbwe Junior, Zimbwe gonga na dadana pale, amewekwa chini. Ambia uwezo ukavuka hapa wewe.
Hauna shida. Ayo bwana mweta ya. Ya mamina. Ole mfumo.
Haya,
Kipa bora anaweza katoka ki ai za huyu. Anatoka ki ai za huyu.
Maguru anacheza vizuri kule, gonga kichwa, sogeza tena huku, namna gani? Papatu papatu zile, Dona chezea chini nini, faul inaelekezwa upande wa timu ya Ghetto Boys.
Makini Kimichi. Makini makini Franke. Echo pigwa be. Wewe vijana unaangalia. Pigwa be washi hivi.
The wing anaanza haraka haraka huku, nabutuliwa kule, offside time kwishotea. Haya, wanakwenda sasa namna gani? Ghetto Boys wanachezaje dakika hizi? Mepoteza mpira. Haya, Zungu mimi nakula, lakini Kimichi ameondoa jaribio lile, bado Mzungu. Free kick, sehemu hatari sana hii.
Ndio kwa Frank shikule namba 7 ule.
Free kick amejipanga pale Amani,
Tena mbaya sana hiyo
Amejipanga the wing, amejipanga na BFA pamoja na Zakaria Lokendo.
Tayari kuingiza goli. Maana kali.
Amaguru anapanga ukuta wake vizuri pale.
Huyu jamaa jaruhusu kama
Dakika inakwenda ya 10, extra time ya pili.
anaweza akana kitu. Labda kwenye save zikamwangusha sasa. Hainja kufika finali. Sema goli moja tu.
Memwachia Aru, no Amani.
Mbaya sana hiyo.
Amani anainua na kwenda juu, goal kick.
Mapema. Nakufa. Sema kama anabatisha batishaga yule naye.
Zimebaki dakika 5 ndizo ambazo zinazopumua kwa sasa. 10 tayari zimekwishaliwa.
Ila kibinafsi.
Ingie kwenye matuta tu. Kuna kitu hapo.
Haya, cheza pale Aden Hazard. Hazard anawaita wenzake, mko wapi? Hazard amekosa mtu wa kumpatia pace. Mimi na huko lakini hakuna mtu. Naanza tena huko Shamari. Wamepoteza mpira. Wamepoteana kama nilivyosema vijana hao wa Buzix. Dona Aro anainua kule, unagongwa kichwa. Bado cheza tena kichwa kingine pale. Cheza pale hatari. Dona chini chini pale, papa tupapatu oho. Unaokolewa. Zakaria gonga mpira ule pale. Zimbwe inua mpira kule. Nagongwa kichwa na Shamari. Foul. Chezeana Mazambi. Frank Elie Mpanzu wanaanza haraka haraka. Ngome inatumbuliwa huku. Offside.
Amekata dakika. Ila na
Dakika zimemalizika. Twende kwenye mikwaju ya penalty.
Zilikuwa na baki ngapi?
Muda uruhusu.
Mbili.
Zilikuwa baki mbili, amekata dakika.
Ni sawa.
Muda auruhusu, twende kwenye mikwaju ya penalty. Chazi Msambe Lengelela nikiwa na Sele Mwamba. Haya, anaanza hapa mchezaji wa Ghetto Boys kumwazibu Onana, si mwingine ni Zuberi Saidi. Onana anatishia pale mikwaju ya penalty. Najaribu kuangalia ikiwa pande zote zimekaa vizuri. Refa anamruhusu Zuberi Saidi. Toa ya kwanza, ya pili, Zuberi. Zuberi. Zuberi anamhamisha mtu kwenda kushoto, mpira unakwenda kulia. Onana unaambiwa tania za watu wengine sio ya kwangu mimi wewe. Inakuwa zamu yao Alliance de Force. Anakwenda the wing. Super maestro. Fundi kweli kweli huyu. Kashindi Wilonja. Umati wa watu unamtazama. Ulinzi ni mkali kweli kweli kwenye mchezo. The wing anajishika kama hataki vile. Anaangalia Maguru, tishia pale. Maguru wewe, anasema subiri subiri subiri. Subiri jibu yake vizuri. Mguu umeteleza huu, Sheikh. Subiri kwanza, subiri. Subiri subiri, anataka kunivunja huyu. Nini? Anatishia bwana, ni penalty gani hizi? Kaa sasa udeke. Maguru rudi mama, rudi baba, rudi. Ali ndio nipo tayari. Haya, tisha tena kwa mara ya hajatishika. The wing.
1 2 3. The wing kubali hiyo. Dennis Ekela. Onana anavimba kama mbeke. Dennis! Oh! Onana cheza kiti hapa pale. Hey, hey. Amevuruga kichwani Dennis Ekela. Anaichora penalty kichwani, kwa nini ilipeleka kule? Anabaki tu kama chozi linamtoka vile. Anaangalia angani, amini anachokiona. Hey, hey. Penalty ya pili hiyo. Ni zamu ya Amani sasa. Zamu ya Amani Kashindi. Ametokea benchi huyu. Maguru yupo pale. Refa anamwambia zunguka tuone namba yako wewe. Ah, ni namba 7 kaka. Haya. Amani. Moja wanadai hawa. Anasimamishwa Zidro. Haya, anasimama sasa nambari 14. Si mwingine ni Zidro. Onana na vimba pale. Ngoja tuone hali itakuwaje. Penalty yao ya tatu hii. Zidro taka kuja kumuua mtu. Zidro. 1 2 3. Zidro anahamisha mtu. Na imesimama kule, ishara lingine ile. Hey. Ah, anapeana pale dogo, tulia unaona. Zimbwe Junior na amesimama pale. Amesimamishwa kwa upande wa Alliance de Force. Zimbwe kalikuwa akipiga pesi ndefu sana huyu mtoto. Amaguru yuko pale. Mashabiki wa Ghetto Boys wapo chini kimya. Zimbwe anaangalia tanza wapi? Ageuka nyuma tuone namba yako 14 shehe. Haya, Zimbwe hatua kwanza, 2 3. Zimbwe. Zimbwe. Zimbwe! Nesa nesa. Ekubogo. Boko boko. Eboko boko. Hatari kweli kweli, moja lingine hilo. Ni zamu yao sasa. CD3 Ghetto Boys. Pena ya 4. Vipi Amaguru ameiomba? Amaguru ameiomba yeye, anasema nipe na mimi ni mwazibu. Haya. Hatua hii ya mikwaju ya penalty, mambo anawekwa na kaka mkubwa Azedone. Amesimama hapa na kikofia chake cha rangi ya kaki. Unaifahamu hiyo rangi? Njoo uniulize baadaye. Haya. Maguru amesimama pale kwa kumwadhibu golikipa mwenzie. 1 2 3. Amekwisha ruhusiwa, anaangalia bado anapimia upepo. Amaguru! Ai, manusura. Bonge la topo. Nilifalia wapi? Ningeziba miguu mimi. Anakataa mkono aliopewa na mwenzie. Haya, Clatous Chota Chama.
Ameunuliwa hapa Clatous Chota Chama, penalty ya 4 kwa upande wa Alliance. Alitokea benchi. Hehe. Tumbo joto. Subiri tuone. Aliotengenezea sehemu nzuri sana hii. Chota. Naangalia. Anavimba pale kama mbeke. Ngabire. Moja Chota Chama. Unaambiwa hizi sio chama cha siasa, ni chama cha mpira. Tumia akili brother. Ni pale amelala pasipokuagana na nyonga. Shughuli ni pevu kweli kweli. Hii ni ngumu kumeza hii. Inakataa kushuka. Dibale amenyanyuliwa akipewa matumaini yote. Penalty ya kwao ya mwisho hii. Yao ya mwisho Ghetto Boys. Baada ya Laporte kushindwa na penalty. Dennis Ekela. Haya, subiri tuone. Dibale. Ambia wewe unataka kuniibia, rudisha nyuma brother. Weka hapa. Wenzio wote wanawekea hapa. Dibale kama furaha imemtoka hivi. Mpira bwana unaweza ukakosesha raha ya kula hata ugali. Fikiri kukula nini? Dibale. Onana yupo pale. Asende Onana. Dibale! Onana! Mekataa. Alliance de Force wametinga hatua ya finali. Wametinga hatua ya finali. Wamekwenda kuwakuta D1. Bye bye Ghetto Boys. Sio wote wanaoshika fedha, wengine shikeni adabu. Alliance de Force, Alliance de Force, vijana wa Jeta wamekata tiketi, wanaendelea uso kwa uso na D1 kwenye uwanja wa Silver Sport. E bwana we, Onana MVP, Onana kazi njema, wanamnyanyua, wanamnyanyua Onana, namba moja kweli kweli, fanya vizuri, watu wanalia, watu wanafurahi, watu wamechizika. Sina budi kurudisha matangazo muda wote. Chazi Msambi alengelela, nilikuwa na Zedon pamoja na Sele Mwamba. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.